Swala kizushi. Unajua nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua nini? Unajua vinyozi miyeyusho sana. Na tunaenda kumaliza mwaka 2023, tunaenda mwaka 2024. Bidi tuongee nao. Hivi kikawaida au vipi? Kinyozi inabidi atumie muda gani kumnyoa mteja wake? Kwa sababu mimi nimekuja hapa na masaa 3 mpaka sasa hivi. Hebu niambie ndugu yangu, mbona umenyoa sana muda mrefu? Kikawaida kinyozi inabidi achukue muda gani?
Kunyoa nywele zipi sasa kwa mfano?
Si kama hizi hapo ulinyoa, yani ananyoa hivi kawaida yani.
Kama hivi. Kwa sababu ujue kunyoa ni tofauti. Kunyoa kuna kunyoa alafu na kuna kuanguliwa. Unaposema kunyoa kama hivyo ambavyo ulivyonyoa, wewe ukiangalia hapo vipi? No.
Hapa mimi naona kama umenikwangua hujaninyoa.
Ah, wewe. Bwana, mimi sijawahi kuaga na muda maalum kabisa kwamba huyu mtu atatumia muda fulani. Kwa sababu kuna process nyingi, unanyolewa, utakuwa upakwe plaki, makokoto ya kae mahali yake. Kama ni mademu ndio kapigwa madawa, arudi aje apigwe marangi manini. Kwa hiyo waga inakuwaga inachukua process, inaweza ika gharimu hata lisaa. Unanielewa? Lakini kawaida kama tunaondoka mwendo wa buku. Mwana dakika 3 mimi nimeshamalizana na wewe zamani.
Kabisa.
Mwendo wa buku? Ukisikia mwendo wa buku bwana mwendo wa buku, nikigeuza hivi mashine haupo.
Bana, tunachukua muda mwingi sana kunyolewa au vipi? Sasa kupendezeshwa au vipi?
Kupendezeshwa, kuna huu ni utofauti.
Bana, swala kizushi na cutting master, nakubali mzee wangu.
Cutting master. Bwana noma sana.